Tumepata nafasi ya kukutana na mama yetu hapa Bi Star, ni mmoja wa wageni waalikwa ambaye ameweza kuhudhuria. Kama ambavyo unaweza kutazama amependeza. Thimu ya ukumbi, lakini pia kama unaweza kutazama inaendana na rangi ya nguo ambayo ameivaa. Bi Star, heshima yako kwanza.
Marahaba, ujambo?
Kwema.
Kwema.
Umependeza sana.
Asante, asante sana.
Wewe ni mmoja wa watu ambao unachukua muda mrefu kwenye kujiandaa labda.
Sichukui muda mrefu. Kwanza najishonea mwenyewe nguo. Ehe. Alafu naweza kujitengeneza tengeneza usoni mwenyewe, sichukui muda.
Makeup nini mwenyewe?
Ehe.
Lakini unapoteza muda labda mpaka uende kwa mtu wa makeup akutengeneze.
Inatokea siku naweza nikaenda nikatengenezwa, lakini nikiwa na haraka zangu mimi mwenyewe pia naweza, najaribu, tuseme sio kuweza sana.
Unaweza. Umeweza kutoka hivi umetembea, umeweza.
Ni kujiamini tu.
Sawa, leo ni usiku wa Sabrina. Ningependa nisikie neno lolote kutoka kwako kwa jinsi ambavyo unamfahamu Sabrina, lakini pia kwa jinsi ambavyo unamfahamu Mkubwa Fella.
Kwa Sabrina mimi niseme tuna furaha. Tuna furaha sisi pamoja na wazazi wake. Kwa kitendo alichokiamua kukifanya. Ni kitendo cha kiungwana ambacho Mwenyezi Mungu nayo anapenda kwenye kitu kama hicho. Lakini nimtakie kila laheri kwenye safari yake. Maana hii ni safari ndefu sana ambayo sisi wengine tulianza mpaka sasa hivi tuko nayo.
Kama mama, ni kitu gani ambacho unamshauri?
Namshauri uvumilivu tu, masikilizano mema, kushuka, kwa sababu ukiona mtu kapanda basi we shuka, kwa sababu hata ukishuka upungukiwi kitu chochote.
Anaenda kuingia kwenye ndoa, naweza nikasema vitu kama hivyo. Umekuwa kwa muda mrefu au umesha experience hizo vitu, ni kitu gani kikubwa ambacho labda unamwambia? Kwa sababu kwenye ndoa kuna changamoto nyingi sana, na of course maybe wengi tunajifunza kupitia watu maarufu, kwa sababu wenyewe akiachana kwenye mitandao wanachambana, mambo yanaisha. Sabrina unamwambia nini?
Sabrina namshauri ili jambo asilifanye, kwa sababu unaona leo wazazi wamealika watu wengi sana. Kwa hiyo ukifanya kitendo kama hicho tena kwenye mitandao ni kumvua nguo mzazi. Hana la kusema, hakuzuii kwa sababu wewe mwenyewe ndio umeanza, lakini kiukweli yani mzazi unampasua moyo. Kwa hiyo ushauri wangu mimi, wamalizane tu wenyewe kama walivyokutana wawili wakakubaliana mpaka ikaja kujulikana kwa baba na mama. Sasa imeshakuwa bayana, watu wote tunajua, basi tunajua kwa mazuri, lakini wasije tena tukaja tukajua kwa mabaya. Huwa binafsi huwa sipendagi sana kusema ule ukweli, huwa naumiaga sana kwa sababu huwa nafurahia sana mapenzi ya watu wakiwa kwenye mitandao, nafurahia, haijalishi wana pesa hawana pesa, lakini wenyewe wanaonyesha tu upenzi wao, huwa nafurahia. Ila kule kuachana na kuanza kutangaziana vitu ambavyo sivyo, huwa nachukia, sipendagi kiukweli, sipendi.
Unadhani nini huwa kinafanya labda mpaka malumbano yanatokea ndani ya nyumba hasa kwenye ndoa?
Anashindwa kuelezea kwa sababu kila rumbano lina sababu yake, na kitanda usichokilala huwezi kujua kunguni wake. Ila kikubwa ni uvumilivu tu na jinsi ya kutafuta suluhu nzuri, kwa sababu tunawashenga kama sisi Waislamu tunawashenga. Mtu anatoka anaenda kwa mzazi, ni vizuri kumtumia yule au kutumia wazazi wa pande zote mbili kusuluhisha kwa amani, kuliko kuanza kushtakiana, yani kama vile mtu mmeuziana viwanja vile, lazima serikali ya mtaa ishuke. Kwa hiyo sipendagi, ni kuvumiliana na kutafuta suluhu, hata kama imeshindikana ndoa, basi suluhu ipatikane ya kimya kimya.
Na hivi huwa ipi ni sababu kubwa inayofanya mahusiano mengi ya watu maarufu kutokudumu? We ni mtu maarufu, tunajifunza kupitia nyie. Tunapoona mpo kwenye mahusiano tunafurahi, lakini inakuja inatokea ghafla tu watu maarufu mahusiano yao yanaongoza kwa kuvunjika. Sababu huwa ni ipi?
Watu maarufu wanaonekana wanaongoza kwa sababu wanajulikana, lakini wapo watu sio maarufu wanaachana. Labda niseme nini chanzo? Chanzo kuto kusikilizana kati ya kosa lililofanyika Na kuna kati aliyefanya na aliyefanyiwa kuto kusikilizana. Yani kila mtu anajiona yeye sasa ana usahihi. Mkishapelekeana hivyo hamwezi kudumu. Lakini vipo ambavyo vinasababisha bora muachane tena kwa usalama kuliko kuendelea kukaa ndani. Mnaweza mkaviziana aidha maji ya moto au kuchomana visu ndani ya usingizi.
Is it okay pia kwa hawa watu maarufu ambao tunawafuatilia baada ya kuachana kukimbilia kwenye mitandao na kuanza kuandika mapungufu labda ya mmoja wao? Labda kwa mfano tuliona juzi Zuchu aliandika kwenye Instagram na kusema kuwa sasa yeye yuko single, ameachana na Diamond, lakini baadaye tukaona wameenda wameombana msamaha na vitu kama hivyo. Unadhani is it okay kwa hawa watu maarufu kama Zuchu vile pale ambapo wanazinguana labda na mtu wake kwenda kwenye mitandao na kuandika au kushusha yale magazeti kuhusiana na watu ambao walikuwa wanatoka nao?
Watu maarufu wana vitu viwili au vitatu. Usiamini sana. Inawezekana watu wana kitu wanakitengeneza, kwa hiyo tension inakuwa hivyo kwa ajili ya nyinyi kuwafanyia ile biashara yao vizuri. Hiyo moja. Lakini kwa Zuchu nasikia akaunti iliibiwa. Kwa hiyo aliyeshika basi alikuwa hapendi mahusiano yao wale watu wawili, akaona bora apige pigo hilo.
Mahusiano ya Zuchu na Diamond unayapenda? Mahusiano ya Zuchu na Diamond.
Yaani hata wewe ukiwa na mtu wako napenda, sio Zuchu na Diamond. Napenda tu watu wanaopendana. Napenda sana.
Napenda sana. That's good. Okay, kuna swali?
Hapana.
Basi sawa, nadhani ndugu yangu naye hana swali, mimi nikuache kaendelee kuenjoy mambo.
Haya, asanteni.